Cha Suluhu. Dominic Maina Oigo ana shahada ya BD Arts kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Yeye pia ni mtafiti wa lugha ya Kiswahili. Miongoni mwa kazi zake zilizochapishwa ni novela ya Siri ya Tisa na Sita na Hatima ya Musa.
Sina budi kuendelea kuwa kuta kwa kuwa sina namna nyingine. Baba yangu atanitegemea kwa kila kitu. Wanuna wangu wananitazamia kwa ajili ya karo. Kwa hivyo, sioni kama nitakubali kuacha kuwanyonya wanaume maadamu sikuitia bahari chumvi. Tena, alisema Abigail kabla ya kukatwa kauli na Natasha.
Pole sana mwenzangu. Huu ndio ulimwengu tunamoishi. Ni ulimwengu wa wachache wenye nguvu. Si hohehahe, hatuna B wala T. Tutakufa katika shida na kuzikwa katika shida. Yumkini, kama ni kujaribu tumejaribu kwa siku moja.
Labda mazungumzo kati ya Abigail na Natasha yasingekuwa na maana kwa yeyote iwapo hakuwajua mabinti hao wawili waliokulia eneo moja. Wakapitia tabu tumbi akaidi. Wakapigwa na upepo wa maisha. Wakazungushwa kama pia na mwishowe wakatapikwa na dunia yenyewe bila simiti. Mazungumzo yale yalikuwa yao peke yao na yalilenga tu kuwapa tumaini jipya katika dunia yenye adha. Labda angepita mtu mmoja mwenye utu, akawasikia na kuwahurumia, nao angepata kuonja utamu wa maisha. Lakini hilo lilibakia kuwa ndoto. Tena si ndoto ya hivi hivi tu, bali ndoto ya alinacha.
Abigail alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu kimojawapo nchini. Huu ulikuwa mwaka wake wa tatu chuoni na kwa miaka aliyokuwa amesoma pale, alikuwa akishaonja mrututu wa maisha na kugundua kuwa dunia haina huruma. Si kwamba yeye alikuwa amechagua azaliwe katika aila isiyo na kitu. Si kwamba yeye hakutamani kuishi kama mabinti wengine aliozoea kuona pale chuoni. La, Abigail alitamani sana kupiga hatua maishani ila uchochole wa wazazi wake ulimuongoza kiwi katika safari yake. Ni nani angemsaidia Abigail na kumuondolea ukungu njiani? Alikuwa amejaribu juu chini. Si kule kujaribu tu kwa njia ya maombi, bali pia kwa kutafuta usaidizi kutoka hata kwa gavana wa eneo lake, lakini jitihada zake zilikuwa kugonga mwamba. Jitihada ilibakia kutondoa kudura na pandashuka za maisha zikiwa kibwagizo cha maisha yake.
Natasha naye alikuwa mwanafunzi ambaye hakuna aliyejua alichokuwa akisomea chuo. Alikuwa amesoma pale kwa zaidi ya miaka 7 na hakuelekea kwingine. Kwa wale ambao hawakujua historia yake, walibaki kumcheka na kusema kuwa alikuwa akisomea shahada ya ujinga jinga. Kwa wachache waliomjua kama Abigail, waliijua sababu ya yeye kuchukua muda mrefu chuoni.
Jioni ya leo, kama jioni nyingine, mambo yalikuwa yale yale. Kuketi kwenye chumba chao ambacho waliamua kukikodi kwa pamoja ili kupunguza gharama ya maisha na kusimuliana hadithi, visa za vitushi, kupeana tumaini na kushirikiana kupunguza upweke.
Kutoka kwake. Si haja yetu ni pesa. Tukifaulu kupata hata kidogo tutazitumia kujirembesha zaidi ili tuwavutie wanaume zaidi na kutuboreshea maisha.
Abigail aliendelea kumtazama Suluhu akilivua koti lake na kulianika ukutani. Chumba hicho hakikuwa kigeni machoni mwa Abigail kwa kuwa alikuwa amewahi kupelekwa humo mara, mara nyingi wakati ashika za Suluhu zilimpanda. Suluhu alivua saa yake ya dhahabu ambayo alizoea kujisifu kwayo kwa maneno ambayo Abigail hakuyatia maanani. "You know what, sweetheart? I bought this watch at $10,000." Abigail alikuwa amechoshwa na kauli ile ya kila mara lakini alivumilia. Aliamini kuwa ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni.
Baada ya Suluhu kumaliza kuvua vya kuvuliwa, alijitupa kitandani na hapo Abigail akaamua kuenda kuleta vinywaji ili wajiburudishe na kuzituliza nafsi zao. Akashika njia hadi alipokuwa friji na humo ndani akatoa vinywaji vya aina mbili. Kwa haraka, aliingiza mkono wake kanchirini yake na kutoa vidonge alichopewa na Natasha. Moyo wake ulianza kumdunda. Akilini aliisikia sauti ya Natasha. Hakikisha unaipondaponda kabisa iwe unga. Mtilie kwenye kinywaji chake na umnyweshe mwenyewe kama ishara ya mapenzi yako kwake. Kisha utaonyesha matokeo mwenyewe. Kwisha hivyo, mwenyewe anajua la kufanya.
Ile sauti ilikuwa dhahiri na wazi, ilimjia Abigail kwa wakati mwafaka.
Bila kufanya ajili, Abigail alisagasaga ile dawa haraka haraka na kuondoka akiwa na vinywaji kwenye glasi. Alipofika alipokuwa amejilaza Suluhu, alimwamsha na hapo akaanza kumnywesha kinywaji kama mtoto mdogo. Suluhu alihisi ulimwengu wote uko chini yake. Alijiona kama mfalme. Hapo alijituliza kitandani na kila alipomeza kinywaji, akili yake ilizidi kumsuta kwa kuoa kijana jike ambacho hakikujua namna ya kumpenda. Akawa anafikiria namna ya kumshawishi Abigail awe mkewe wa kando na akawa akiwazia jinsi ya kumwangamiza mke wake. Alifikiri na kufikiri. Alitamani kila siku awe na Abigail ili azidi kufurahia mahaba yake. Suluhu alikuwa tayari kufanya lolote ili kudumisha uhusiano huu. Haikuwahi kumwingia akilini kuwa ingetokea siku ambayo Abigail angebadilika na hata kufikia hatua ya kutaka kumwondoa duniani. Ingewezekana vipi wakati walikuwa wamekaa katika uhusiano wao kwa zaidi ya mwaka na kila kijiti kilipotunga, njia bora za kukiondoa zilitumiwa.
Muda mfupi baadaye, ushauri wake Natasha ulianza kufanya kazi. Hapo Abigail akajiweka tayari kutimiza mpango wake.
Kwenye mfuko mdogo aliokuwa amezoea kubeba na ambao alinunuliwa na Suluhu, Abigail alichomoa kisu chenye makali kuwili. Alikitazama kisu kile na kumtazama Suluhu kwa jicho la hasira. Moyo ulimpapa na uoga ukamvamia. Alipokuwa akiufungua mfuko ule, sauti ya Suluhu siku ile alipoununua ilimpiga tena masikioni. Take this my love. Ni ishara ya penzi letu ambalo linaanza kuchipuza. Iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulipa penzi langu kama jogoo na mti wake. Kwake Abigail, hayo yalikuwa yamepita. Aliamini ukweli wa methali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hivyo Abigail hakuiacha kumbukizi hiyo ing'arishie ni.
Kabla ya kutekeleza lengo lake, aliona ni vema azitoe pesa zote zilizokuwa kwenye mfuko wa suruali ya Suluhu ili Akimaliza kazi yake awe amevuna kuwili. Mara alichomoa kibeti kilichokuwa kimetuna na kushiba. Alikitazama kibeti kile kwa mshangao. Ndani ya kibeti mlikuwa na noti chache na shilingi 200 na karatasi zilizokuwa zimekunjwakunjwa.
Karatasi ya kwanza ilikuwa na maandishi yaliyosomeka vizuri. Ilikuwa barua. Juu ya kitanda, kisu chake kilimkodolea macho kana kwamba kinamuuliza, umesahau kilichokuleta huku? Hata hivyo, makini yake alifunga kwenye ile barua, alianza kuisoma.
Mume wangu, imebidi nikuandikie barua hii kwa kuwa umejitenga mbali nami, umejibadili nami kama ardhi na mbingu, na sasa sina budi kusema nawe kwa njia hii ya barua kwa kuwa kitumbua kimeingia mchanga. Bwana Suluhu, naomba ujirudi, ewe kiziwi hapo ulipo. Mbunge uliye na mali, jina, cheo na kila kitu ambacho mwanadamu yeyote aliyenyooka hivi anafaa kuwa nacho. Umemzidi hata Mfalme Suleimani kwa kujitwika hadhi na kusahau kuwa kila kitu kina mwisho wake. Suluhu, labda umesahau tulipotoka.
Mume wangu, hebu zirudi fikra zako miaka 15 iliyopita tulipoingia katika mkataba wa ndoa. Kwa nini unataka kujitia mlazo kuhusu ahadi ulizozitoa? Umesahau namna tulivyohangaika, tukachekwa na watu, tukakosa hata marafiki na hatimaye tukabandikwa majina ya ajabu. Umesahau, mume wangu? Umesahau namna kazi ya kuuza makaa ilivyofikia hatima ya ghafla baada ya serikali kupiga marufuku ukataji wa miti katika eneo la Dafrai? Naomba ukumbuke. Ninaamini huenda umesahau, ama cheo chako cha ubunge ulichokipata kwa mbinu nizijuazo na mimi kimekulevya na kukufanya usahau familia yako. Mume wangu, ninapokuandikia waraka huu, naomba uelewe kuwa wanao wawili wanazidi kuumia. Labda unadhani unayoyafanya ni siri, ila usilolijua ni kwamba kila ufanyalo nalifahamu. Kwa mfano, je, wajua kuwa yule binti wa chuo kikuu aliyepanga ahitimu kabla ya muda wake kufika alinieleza ulivyoishia kumtunga mimba na kumwacha bila tumaini? Na je, wajua kuwa hata yule hawara mwingine uliyeishia kumpangia chumba kule mjini ili nisijue alinieleza kila kitu? Labda hujui, mume wangu, ulionitendea ni mengi sana. Nimevumilia kwa miaka mingi kwa ajili ya wanetu. Nimevumilia madhila kwa muda mrefu, ila sasa wakati wangu wa kuvumilia umekwisha. Nimewalea wanangu kama ulivyokuwa ukidai kuwa walikuwa wanangu pekee, na kwa sasa najua una furaha kwa kuwa yule mkubwa keshakamilisha masomo yake ya shule ya msingi.
Mume wangu, mimi nilikupenda sana tangu siku ile uliponitaka niwe mke wako. Kwa muda wote nilioishi nawe, sikukuendea kinyume wala hayakunijia kichwani mawazo ya aina hiyo. Kwa muda wote tuliokaa pamoja, sikufichua siri yoyote ambayo niliijua. Sikuweza kuwaeleza askari kuwa wewe ndiwe uliyemuua mamaye Abigail baada ya kudai kuwa angekuchukulia hatua ya kisheria kwa kulinyakua shamba lake. Sikusema chochote. Nilifunga kinywa changu na hata ninapoelekea kufa. Nakuahidi kuwa nitakuwa na siri zote nizijuazo. Hata wafu wenzangu wakiniuliza kwa nini hukuwa ukifanya maendeleo katika eneo bunge lako, sitawaeleza kuwa ulikuwa ukifuja pesa za wananchi kwa kuwalipa wasichana na viuzuu baada ya kula uroda nao. Sitawaambia kuwa ulishindwa kuleta maendeleo kwa kuwa ulikuwa ukitafuta mbinu ya kumlipa Bwana Ng'oma pesa zake alizokukopesha ulipokuwa ukifanya kampeni ya kuwania kiti cha ubunge. Sitawaambia. Narudia, sitawaambia.
Mume wangu, Labda uliniona sikufai, ndiposa ukaamua kuwatafuta wasichana wa vyuo vikuu wenye vibadala vyangu. Lakini nakuomba, iwapo utarudi unipate ningali hai. Usijaribu kufanya chochote kwa kuwa hali yako ya afya i dhahiri. Kila mtu sasa anazungumzia kuabiri kwako garimoshi ambalo dereva wake tunamjua sawasawa. Kwa hivyo ingawa ninakufa kwa sababu ya upweke na majonzi ya kila siku, kifo changu kitahesabiwa haki. Kama Paulo alivyomwandikia Timotheo waraka wa kumjuza namna alivyoteseka akiwa gerezani, namna Paulo alivyovipiga vita vyema na kujihakikishia taji mbinguni, nami naamini kuwa nimevipiga vita vyema katika safari hii. Imekuwa safari ndefu yenye pandashuko, ila kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Sina budi kukushukuru kwa yale mema ulionitendea kabla ya wewe kugeuka na kuwa mumunye. Sitasahau namna ulivyokuwa ukimsaidia mama yangu hususan alipokuwa mgonjwa na namna ulivyoipenda familia yangu kabla ya mambo kwenda sengemnege. Kwa yote hayo uliyoyafanya ili kuwakilibu wazazi wangu kuwa ulikuwa ukinijali. Natoa shukrani.
Mume wangu, Suluhu, leo au kesho, nitaikamilisha ziara yangu duniani na naomba ufahamu kuwa wewe ndiwe chanzo cha mauko yangu. Kukosekana kwako nyumbani siku baada ya siku na vitendo vyako vya kihayawani ni miongoni mwa mambo yaliyochangia kudhoofika kwangu kiafya. Kila mara nilipowatembelea madaktari, walinijuza kuwa sikuwa na ugonjwa wowote ila nilikuwa na mzozo wa mawazo. Mume wangu, wewe umeniua na iwapo kifo changu kitakuwa kifo cha Suluhu, basi silalamiki. Iwapo baada ya kifo changu utarejea nyumbani na kuwatunza wanao katika miaka yako iliyobaki, basi naona bora nife ili hilo litokee. Usidhani kuwa sikuwa na uwezo wa kuvikomesha vitendo vyako viovu. Usidhani kuwa sikuwa na uwezo wa kukutilia sumu kwenye chakula na kukuangamiza. Usidhani sikuwa na uwezo wowote. Naomba ujue kuwa iwapo ningekuangamiza, singeweza kuifundisha dunia funzo muhimu.
Mume wangu, kufikia hapo, naona wakati wangu wa kukesha na kujuta kuolewa nawe unakaribia kukamilika. Labda nikifika kuzimu, nitaendelea kusema nawe na kukumbusha kuhusu namna ya kuishi. Kwa sasa, nakuomba umkome Abigail ili usije ukamwambukiza na kama naye aje kujuta na kulia. Ninakuomba, mume wangu mpenzi, uwatunze wenyetu na ikiwezekana uwaeleze kila kitu kuhusiana na barua hii. Kwa siku hizi chache ambazo Mungu ataniruhusu kuliona jua, nitaendelea kukuasa. Sitachoka kukuasa hata ikiwa ni mfano wa kumchezea mbuzi kwa mbuzi. Wewe utabakia kuwa mume wangu na matumaini yangu ni kuwa utabadilika kabla ya siku yako kubisha hodi, kama Paulo alivyokuwa akikamilisha nyingi za nyaraka zake. Nami nakuambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Wako wa milele Bi Suluhu.
ameuawa na watu wasiojulikana kilikuwa kimeteguliwa katika barua hiyo. Hakuweza kuamini. Afiti afiti.
Abigail alizikunja karatasi zile kwa haraka. Alizirudisha kwenye kibeti huku akili yake ikionekana kufanya kazi sawasawa. Akamtupia jicho la dharau Suluhu ambaye alikuwa akiweweseka usingizini. Kisa cha mke wa Suluhu kilikuwa kama msumari moto kwenye kidonda kibichi. Alihisi uchungu mwingi moyoni. Akahisi kama mwiba wa kujidunga usioambiwa pole. Alijuta sana kwa kukubali kuingilia ndoa ya Suluhu na mkewe.
Kile kisu chake kilikuwa pale pale juu ya kitanda kikiendelea kumkejeli na kumcheka Abigail. Baada ya kuisoma barua ya Bi Suluhu, alibaini kuwa kifo cha Suluhu kisingeweza kusuluhisha chochote. Suluhu ingepatikana tu kwa kila mtu kutekeleza wajibu wake na kupalilia mti. Iwapo kila mtu angemjali mwenzake, basi ulimwengu huu ungekuwa mahali pazuri pa mwanadamu kusakini. Abigail sasa aliona kuwa kifo ambacho kilihitajika ni kifo cha dhuluma, unyonyaji, udanganyifu, wivu, kinyongo, tamaa, chuki, wizi na kutowajibika. Alijizoazoa akachukua kisu chake akatoka na kuchukua daladala na kuelekea chuoni. Moyoni alifanya ahadi na nafsi yake, atafanya bidii kulihali, ajiandalie riziki yake na kumwachia Mungu wajibu wa